To my channel. And also press this bell icon.
Ni michuano ya CECAFA ambayo anaitumia kama pre-season yake kujiandaa na msimu unaokuja 2026 2027. Ni suluhu ya bila kufungana ya pili na alama 2 kwenye kundi lao. Mnyama Simba yuko pale nafasi ya tatu. Tuko hapa na mchambuzi Hamisi Kabwe kuyazungumza mengi. Kubwa zaidi ni performance ya nyota wa Simba, hasa wapya ambao wameongezwa ili kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Lakini vipi wanajitosheleza kuelekea msimu unaokuja? Tutazungumza hayo kwa upana zaidi. Kwema Kabwe?
Kwema Salome, vipi?
Safi, uko vizuri?
Nipo vizuri kama kawaida.
Fresh kabisa.
Upo?
Nipo.
Niambie ndugu yangu, karibu.
Asante. Dakika 90 tumezitazama kwa pamoja hapa. We kama mchambuzi, twende sasa tukazifuatilie dakika 90 za mchezo. Mnyama Simba hajafanikiwa kufunga goli na ni mchezo wake wa pili kwenye hii michuano ya CECAFA. Yote ajiondoka na goli hata moja, na tunashuhudia wameongeza washambuliaji kwenye kikosi cha mnyama Simba. Tuanzie hapo kwanza, ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Uhalisia ni kwamba hii ni pre-season. Hii ni pre-season. Ukiangalia matarajio na pressure inayoendelea mtandaoni ni tofauti na kile ambacho kwa mtu wa ufundi, mtu ambaye anajua mpira anakiangalia kwa Simba. Mimi siangalii Simba hawajapata matokeo ya ushindi kwenye mechi mbili. Nitakachokiangalia zaidi ni Simba wanafanikiwa kupata kile ambacho wao walikilenga kwenye michuano hii ya CECAFA. Nini ambacho walikilenga Simba? Wachezaji walipata muda wa mapumziko, mentality wachezaji walikuwa wametulia, sio vizuri eh? Walikuwa wanajua msimu umeisha, kuna msimu unatakiwa kuanza upya. Kwa hiyo kwenda kwenye pre-season ni kuandaa sasa kujua kwamba jamani, tunaenda kuanza msimu mpya. Sio vizuri. Ninachokifahamu mimi, wachezaji hawawezi tu kuja tu from nowhere. Sio vizuri, wakawaka. Mbona eh? Kwa sababu kila mtu ana mwili wake, kila mtu ana akili yake. So alafu pia kuna kitu kinaitwa mentality. Wao wachezaji wanafikiria nini kuhusiana na haya mashindano? Wao wanawaza kwamba haya mashindano Simba wameenda kushindana au ni pre-season, ni sehemu ya maandalizi. Sio vizuri. Hata jezi wanazotumia, sio vizuri, hata jezi wanazotumia Simba Sports Club, nadhani kila mtu anafanya nini, anaziona. Kwa ile inaanzia kwenye akili. Akili. Hii ni pre-season, sio mechi ya mashindano. Tunajiandaa hapa kwa ajili ya msimu unaokuja. Tunahitaji kupata utimamu wa mwili, tunahitaji kuhakikisha kwamba tunatengeneza miili yetu kwa ajili ya kujiandaa na mashindano. Mimi na guarantee na nakupa hii Salome. Simba inayocheza mashindano ya CECAFA Kagame Cup na Simba itakayoenda kucheza ligi kuu Tanzania bara au itakayocheza mechi za kimashindano za klabu bingwa barani Afrika ni vitu viwili tofauti, kwa sababu ya kitu kinachoitwa mentality.
Tofauti.
Na kuelewa wewe, na unaweza kuelewa mashabiki wa Simba kwa sababu always wao wapo kwenye muktadha wa kushindana. Kwa mfano kama kipindi hichi Shalulile ameingia Yanga, wamesajili. Wewe Yanga umeona?
Wapi?
Wewe Yanga umeona akicheza?
Wakicheza? Sijaona.
Azam umeona akicheza?
Sijaona.
Kuna timu gani ambayo umeona ikicheza? Ila umeiona Simba tu basi na Singida.
Simba, Singida.
Si ndio umeona wewe? Ila hujaziona hizo timu zingine. Si vizuri? Unaamini watarudi wakiwa katika utimamu wao ule wa kimwili waliomaliza nao msimu uliopita? Na ndio maana wako kwenye pre-season wanajiandaa, wanafanya manini? Maandalizi.
Maandalizi.
Si vizuri? Kwa hiyo kuto kufunga magoli Simba kwenye mechi ya pili mfululizo ni miongoni mwa kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji ili kuendelea kukifanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, kwa sababu Hapo atajiuliza, okay, kwa nini timu haipati magoli? Shida ni nini? Je, ni selection ya kikosi? Kwa mfano alianza na Enos Loemba kama false number 9. Sote tumeona hapa Enos Loemba akicheza kama false number 9, kiukweli anakuwa hachezi vizuri. Baadaye kipindi cha pili akamshusha Enos Loemba kucheza kama advanced playmaker namba 10. Alafu akamuingiza Osimhen wa Msimbazi, Ibrahim Doumbia, sio vizuri, kwa ajili ya kucheza na mshambuliaji. Kwa nini mwalimu anafanya hivyo? Ni kutaka kujua. Nicheza na Enos Loemba kama false number 9 hatukupata kitu. Nimecheza pia na mshambuliaji ambaye ni Ibrahim Doumbia, bado hatukupata kitu. Ibrahim Doumbia ni mgeni, ndio kwanza amefika. Kuna nafasi kama mbili Simba angepata goli, alizipata Libasse Gueye, aliingia kwenye box kabisa. Ibrahim Doumbia akawa amejiposition vizuri, ni kitendo cha kumpigia pasi, hawezi kuangalia hapa kumpigia kipa afunge, sio vizuri. Lakini Libasse Gueye akaopt kufanya nini? Kupiga, sio vizuri. Kwa hiyo yale ni baadhi ya makosa ama vitu ambavyo wakienda kwenye kiwanja cha mazoezi na kwa sababu wako kwenye pre-season wataenda kurekebisha ili mechi inayokuja ama wakati wanakuja kucheza ligi hivyo vitu visifanye nini, visijirudie. Sio vizuri? Ndio maana yake. Hiyo ndio maana ya pre-season. Ndio maana kwenye pre-season unaweza ukashangaa timu kubwa inafungwa na kitimu cha ovyo ovyo labda cha ajabu. Sio vizuri? Lakini when it comes kwenye mashindano inakuwa vita ni vita mro. Kwa hiyo unawaelewa mashabiki wa Simba kwa sababu ya mpira wetu na ushindani uliopo wa Simba na Yanga. Kwa mfano kama hivi Yanga wanatamba mitandaoni, Shalulile, Shalulile, alafu wao wakiangalia Victor Osimhen afungi mechi ya pili, Victor Osimhen wa mchongo hivyo. Lakini kiufundi Simba wanafanikiwa sana kwa sababu wanayajua makosa yao. Kwa kuelekea kwenye mechi zinazokuja na kuelekea msimu kuanza, watakuwa washajua mapungufu yao yako wapi na watarekebisha. Kwa kwangu mimi sifikiri kama na wala sishauri wao kuwa na pressure, kwa sababu wakiwa na pressure na viongozi wakiingia kwenye hiyo pressure watapanic. Matokeo yake ya panic ni kwamba dirisha bado lipo wazi, wataanza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Liko wazi, watafanya maamuzi.
Yanga amemsajili Peter Shalulile na sisi kuridhisha mashabiki wetu tumsajili mchezaji mkubwa bila mipango yoyote. Labda hilo si Loemba hajacheza vizuri kwenye mashindano labda CECAFA Kagame Cup, tumuache. Kumbe mwalimu alikuwa mchezaji namba ambayo sio sahihi.
Hapa sahihi.
Sio vizuri. Ibrahim Doumbia ni mshambuliaji wa kawaida, kumbe bado hajazoeana na wachezaji wenzake, hajakaa kwa muda mrefu. Huwezi kumhukumu mchezaji kwa mechi mbili. Ni pre-season pia, mindset na mentality ya wachezaji wa Simba. Usiniambie kwamba wanacheza haya mashindano ndio ile ile tunauma meno tufanye nini? Hapana, lazima kuna eneo lazima wataweka break, kwa sababu wanaogopa pia kupata majeraha. Kumbuka msimu unakuja, mchezaji kwa mfano umeona Shomari Kapombe kaumia pale, sio vizuri, akaingia Nathaniel Chilambo. Unafikiri akili nini mwa Shomari Kapombe anafikiria nini? Kama ikija ripoti kwamba atakosa labda mechi mbili tatu na nini, unafikiri atafikiria nini? Kwa kuna eneo lazima Simba waweke break, unaelewa? Na ndio maana hata tempo ya mchezo ukiangalia ilikuwa chini sana. Yaani Simba hawachezi ile kwa sababu ni pre-season. Lakini hii inaendelea kuwaimarisha kisaikolojia kwenye eneo la mentality ya kwamba you need to fight. Mnahitaji kupambana ili kuweza kuhakikisha kwamba mnaanza msimu vizuri.
Vizuri.
Na kuhakikishia kama kuna pre-season wameifanya Simba nzuri msimu huu, basi ni hii pre-season.
Yes.
Unakutana na hizi timu ambazo zinakuwa na wewe ni mkubwa. Kwa mfano kama Jamusi, watu wanachukulia poa Jamusi, lakini Sudani Kusini wamebadilika sasa hivi. Sudani Kusini sio kama ile ambayo unakuja unapiga tisa walikuwa wanacheza wa Sudani Kusini. Ukiangalia Jamusi kuna wachezaji kutoka Guinea Bissau, kuna wachezaji kutoka Kameruni, kuna wachezaji kutoka Uganda. Sio mbona vizuri eh? Wanacheza Jamusi. Kwa hiyo sio ile Jamusi ambayo watu wengi walikuwa wanafanya nini unaifikiria. Kwa hiyo Jamusi wanajua Simba ni timu kubwa, lazima waikamie. Umeona leo walikuwa wanazuia hata Mogadishu City wanazuia, wanapambana, hakuna tuachii kitu. Sio vizuri eh? Kwa ajili ya kutengeneza historia. Kwa Simba anapokutana na mechi ngumu kama hizi zinawatengeneza wachezaji. Wakitoka sasa kwenye tournaments kama hii, Wakija kwenye ligi wakikutana na mechi za kiushindani, tayari psychological wanakuwa wameshajengeka, na hata namna ya uchezaji utaona imebadilika, kwa sababu watajua kabisa tunakuja kwenye mashindano makubwa, tunaanza ligi. Ligi ni tofauti tofauti na ile tournaments, alafu watakuwa wako imara kwenye eneo la fitness, kwenye eneo la mwili kuwa fresh kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo mimi nafikiri bado mwalimu Steve Barker anapaswa kuendelea kusisitiza haswa kwenye safu ya ushambuliaji namna gani ya kuweza kutengeneza nafasi na kutumia nafasi. Lakini mimi naona bado wako kwenye position nzuri sana Simba.
Umemzungumzia Ino Loemba ambaye sasa hivi ndio ametrendi hata kwenye mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa kwamba mashabiki wa Simba wengi wamenyoshia vidole na kusema kwamba huyu hatufai kuendelea kuwepo. Ni umezungumza kwamba kocha hajamchezesha nafasi ambayo inampa nafasi Ino Loemba kuonyesha kitu alichonacho. Anamchezesha kama force number 9 badala ya namba 10 ambayo unaona kama akichezeshwa Ino Loemba anafanya vizuri. Mashabiki wa Simba ambao wanaamini kwamba Ino Loemba hafanyi vizuri, ni kwamba jibu lako ni kwamba anachezeshwa nafasi ambayo sio ya kwake.
Yes. Kwa dakika ambazo nilizoziona baada ya Steve Barker kumshusha chini kucheza kama advanced playmaker, nimeona amecheza vizuri kuliko kama alivyocheza kama force number 9. Na hata alipokuwa Colombe, ilikuwa ni Colombe ametoka, yes, kutoka Nandi Kameruni, kichwa namna hiyo, jina limenitoka, ni Colombe, kichwa namna hiyo, timu ambayo alitoka Enos Loemba alikuwa anacheza kama namba 10, alikuwa anacheza namba 9. Kwa hiyo utamhukumu Enos Loemba akicheza kwenye nafasi yake. Akicheza kwenye nafasi yake Enos Loemba anacheza vizuri, na umeona alipocheza namba 10 amecheza vizuri, ana drop chini, anakuja kuchukua mpira, anapiga pasi vizuri. So sometimes kuna mistakes zinatokea za kawaida kwa wachezaji, lakini unaona kabisa kwamba huyu mtu mbona anacheza vizuri. Akicheza kama force number 9 Enos Loemba, unaona anacheza vibaya. Matokeo yake nini? Matokeo yake ni kwamba Steve Barker anamchongea Enos Loemba kwa mashabiki. Maana yake ni kwamba mashabiki wataanza kumtia pressure, wataanza kumuongelea vibaya, mwisho wa siku itatokea wanamtoa kabisa mchezoni, alafu wasiwezi kupata kile ambacho anachokitaka. Na ndio maana mimi nasema kwamba mechi za pre-season mashabiki hawapaswi kuweka matarajio. Naona kama mashabiki wameweka matarajio makubwa, alafu pressure imekuwa ni kubwa, kwa sababu watani wa jadi Young Africans wameishika mitandao tokea jana. Pressure imekuwa ni kubwa kiasi ambacho nafikiri wakiendelea kutia hii pressure, alafu na viongozi wasipokuwa imara kwenye kusimamia kile ambacho wanachokiamini, trust me, wanaweza wakajichanganya. Na wakijichanganya tu, Yanga kama kawaida wanapita kama upepo shwa.
Wanafanya kwa
Huo ndio uhalisia, wanafanya ya kwao. End of the day wanaitumia hiyo advantage. Lakini kwa namna ambavyo mimi nikiangalia Simba sioni kama kuna shida ile. Yaani kuna shida ya kusema kwamba sasa Simba ni mbovu. No, Simba sio mbovu. Ila kinachoendelea hivi sasa ni mentality. Hii ni tournament hii. Subira vizuri eh? Watu hawawezi kushindana kama jinsi ambavyo wanavyoshindania ligi, wanavyoshindana mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Subira vizuri. Ya huo ndio uhalisia. Na pili, Simba Jamus. Mogadishu City. Hiyo ipo kwa wachezaji pre-season. Mashindano, klabu bingwa hii, ligi kuu, lazima uone kuna approach tofauti na upambanaji tofauti. Binafsi mimi ukiniuliza, nitakwambia kwamba bado Simba wako kwenye njia sahihi. Ni wao tu wanajipa pressure ambazo zisizokuwa na maana yoyote, kitu ambacho naona sio sawa.
Licha ya kwamba hajafunga goli Libasse Gueye baada ya kuingia, ni ameonyesha kile kitu ambacho kilikuwa kinawapa pressure wana Simba baada ya kutolewa kwa tetesi kwamba anaondoka kwenye kikosi cha Simba.
Yeah. Kabisa, Libasse Gueye ni top player. Ameingia tu akaanza kuwasha moto. Umeelewa vizuri eh? Akaanza kuwasha moto kweli kweli. Pelekea moto kweli kweli wale Jamusi. Wakawa wanamchezea foul. Sasa hapo unaona Libasse Gueye alafu hajaanza Anset Oura. Yaani Simba akipanga kikosi chao kile kile. Chama. Umeona eh? Asimamishwe yule Ibrahim Doumbia juu kwenye eneo la ushambuliaji, au Suleiman Mwalimu kama mambo yake yataisha, kama wale Wydad Casablanca watakubali, kwa sababu uongozi ni mpya, inawezekana ule ulikubali, huu usikubali.
Kama itamalizika.
Akarudi, yes, akarudi akacheza.
Mimi binafsi naona kuna huo uwezekano wa Libasse Gueye kuendelea kuwa star wa Simba Sports Club, na viongozi walichokifanya kuhakikisha kwamba wanambakisha ni the best, the best, the best decision ever wamewahi kufanya viongozi wa Simba. Si mna vizuri? Unaona namna ambavyo alivyoingia kasumbua kwelikweli, na kama angeacha uchoyo, kuna nafasi kama mbili hivi Simba alikuwa anapata goli. Kwa hiyo unaona kwamba ni mentality. Si mna vizuri? Sio kwa sababu ya uwezo, ni mentality kwamba ni mashindano gani, tunafanya nini kwa sasa. Simuona katoka juzi, tukatoka tu juzi kafanya mazoezi juzi ile, leo kachezeshwa mechi. Hawezi kuwa vile ambavyo watu wanamtarajia, lakini akicheza mechi 4, 5, 6. Na ndio maana unaona pre-season, kwa nini makocha wanahitaji wiki 6 za maandalizi? Kwa sababu ya kutengeneza hivyo vitu vyote. Sio vizuri? Saikolojia, mwili, kuhakikisha kwamba unaendana sawa na mashindano tofauti tofauti. Ile nishati uone kwa wachezaji. Lakini ukiangalia Simba unaona ndo kwanza wanaanza kuchaji. Ile nishati unaona ndio inaanza kuingia kwa baadhi ya wachezaji, lakini wengi wao unaona bado that is pre-season. Kwa hiyo mimi wala sioni kama kuna shida yoyote. Wangekuwa wanacheza hivi kwenye labda ligi kuu, wanacheza hivi klabu bingwa barani Afrika, ningesema kweli hapo sasa Kagame wanajiandaa na mashindano pre-season. Sasa huyo shabiki ambaye atakuwa na pressure na yeye atakuwa na matatizo. Ila kwa mashabiki huwezi kuwalaumu kwa sababu ni hisia ya kuliko uhalisia.
Ibrahim Doumbia anasimama kama mshambuliaji tegemezi hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba, ikiwa bado hatujajua kuhusiana na Selemani Mwalimu litaishia wapi. Kwa namna ulivyozungumza kwamba kuna pressure, Ibrahim Doumbia anatosha, na sasa hivi bado tuko kwenye dirisha la usajili, ama Simba waingie sokoni kama ilivyokuwa kwa upande wa Young Africans, walete nyota mwenye jina kubwa zaidi ambaye atakuja kuongeza nguvu pale.
Mimi binafsi, kwa nini nimhukumu Doumbia kwenye mechi mbili? Kwa nini? Kisa Yanga wamemleta Shalulile? Sura vizuri. Ndio nakwambia hizo ni pressure ambazo viongozi wakiingia na mashabiki wakiingia, mwisho wa siku wanaweza wasipate kile ambacho wanachokitaka. Doumbia ni mshambuliaji mzuri. Unamwona kabisa huyu mbona mshambuliaji mzuri. Huyu akielewana na wachezaji wenzake pale, wakina Libasi, wakina Ura, wakina Chama, wakajua namna gani ya kuweza kumtumia yale maurefu yake, mikimbio yake, ana mikimbio mizuri sana. Sura nzuri. Mimi nakwambia Salome, Simba amesajili mshambuliaji mzuri sana. Ila kama wataingia kwenye hizo pressure za kwamba Yanga wamemsajili Shalulile, Shalulile mshambuliaji mzuri, obvious iko wazi, ila alishaonyesha. Doumbia ndo kwanza amekuja kuonyesha, wampe nafasi. Sura nzuri, wampe nafasi aonyeshe. Akishaonyesha sasa katika msimu wote kafeli, tutasema kafeli. Sura nzuri, eh? Lakini ndio mechi mbili. Mechi za pre-season. Anajaribu kupambana kutafuta hiyo chemistry, coordination na baadhi ya wachezaji, ni mgeni, mazingira yenyewe ndo kama hivyo, kafika na nini. Sio mchezaji, mnaanza kupiga kelele, pressure inakuwa kubwa, mnajichanganya wenyewe. Binafsi sioni kama watamkosa Suleiman Mwalimu, Simba inabidi waingie sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye watashindania namba na nani, na Ibrahim Doumbia.
Doumbia, Kama itakuwa hivyo warudi kwa mzawa ama kwa mgeni?
Sura nzuri. Sasa kwa mzawa hapo ni kitendawili. Yaani najaribu kufikiria mzawa nani?
Nani?
Yaani kila nikifikiria mzawa nani? Paul Peter Kasunda ni mshambuliaji mzuri sana. Anaweza kwenda kuienda hiyo pressure. Kama anaweza kaenda kuienda hiyo pressure fresh. Vipi kwa mashindano ya kimataifa? Yes, aishacheza timu ya taifa. Nani mwingine? Nani? Najaribu kumfikiria nani hapa ambaye anaweza kaja akavaa viatu vizuri vya Suleiman Mwalimu kama mzao. Ismail Mgunda ambaye alikuwa anamtaka Simba, au amrudishe Valentino Mashaka. Sio vizuri eh? Inafikirisha kwa wazao. Ila ninachokiamini kwamba lazima waingie sokoni kama watamkosa Suleiman Mwalimu kwenda kutafuta mshambuliaji ambaye atashindania namba sasa nani na Doumbia. Sio vizuri.
Doumbia.
Atakayeweza kuwini hiyo bato anachukua nafasi. Salome, sio lazima na wewe umsajili Shalulile ili uweze kuchukua ubingwa ama safu ya ushambuliaji yako iwe bora. Sio vizuri.
Kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umefanya kwa sababu ya pressure na kutafuta sifa, ama pili kutaka labda ule ushindani. Lakini unaweza ukapita njia yako wewe, ndo kama hiyo njia umechagua kumtafuta labda Ibrahim Doumbia, unaamini ana potential, atakupa kitu bora, muamini. Unaenda kutafuta mshambuliaji mwingine, atakupa kitu bora, muamini. Sio lazima na wewe, kwa sababu Yanga wamemsajili Shalulile, pressure na wewe, na sisi tumsajili Shalulile, haya hatujui. Shalulile ni binadamu, anaweza akaja hapa kwenye ligi Mambo yakagoma, alafu wewe huyo unamdharau, unamchukulia poa, akaja akafanikiwa, inakuweje hapo?
Mambo yakagoma.
Football always ina matokeo ya kushangaza na always inatupa vitu ambavyo visivyotarajia. So mimi kwa sababu naufahamu mpira, najua struggling za wachezaji wanazozipitia, najua timu zinataka nini, najua hao viongozi wanafikiria nini kwenye kuumiza kichwa kutengeneza hizi timu zao. Mimi bado nawapa nafasi Simba Sports Club ya kuendelea kufanya pre-season yao mpaka pale ambapo watamaliza. Nitawahukumu kwenye mashindano, Salome. Na